Novemba 9 mwaka 2020. Karibu sana, ikiwa ni siku ya Jumatatu, ikiwa ni siku nzuri ambayo tuko hapa kibandani kwa ajili ya kuweza kutazama yapi ambayo imeweza kuandikwa katika vichwa vya habari vya gazeti ambayo yako hapa. Mimi ni Emmanuel Charles na aliyeko nyuma ya kamera ni director Kevin Kimonga, na hii ni UhondoTV na kipindi hewani Uhondo Kibandani, ambapo tunakuja kutazama vichwa vya habari vya magazeti ambavyo viko hapa na vimeweza kuandikwa katika magazeti yaliyofika leo Ijumaa, leo Jumatatu siku ya tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka 2020, na nayo magazeti KMKM ambayo imeweza kuandikwa habari zake za tofauti tofauti kuanzia siasa, michezo pamoja na burudani. Na nalo gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya, lenyewe hapa imeweza kuandika habari zake, na habari kubwa ni wiki ya waziri mkuu kuteuliwa kuthibitishwa, ni katika bunge la 12 linaloanza kesho. Magufuli awashukuru wananchi kuchangia ujenzi wa msikiti Ikulu, aomba kuendelea kuliombea taifa, habari katika ukurasa wa 3. Sababu zilizomwangusha Trump urais Marekani, habari ipo katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti la Jiji. Uchaguzi mamea, wenye viti, manaibu wa hivyo halmashauri, habari katika ukurasa wa 2 ndani ya gazeti hili la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya. Sasa ni achana na la Jiji, nalo gazeti la Mwananchi leo Jumatatu Novemba 9, 2020 imeandika kipima joto cha baraza la mawaziri. Joto linazidi kuipanda miongoni mwa wabunge kuhusu nani atateuliwa katika baraza la mawaziri, huku wachambuzi wakitarajia mabadiliko kidogo. Habari ipo katika ukurasa wa 4. Lema adaiwa kukamatwa akikimbilia nchini Kenya. Ni aliyekuwa mbunge wa jimbo la Arusha mjini Godbless Lema kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambaye mara hii ameweza kupigwa chini na mgombea wa CCM ama ambaye ni mbunge mteule wa CCM hivi sasa Mrisho Gambo, na amekamatwa huko nchini Kenya akidaiwa kuingia kinyume cha sheria, kwa maana ni mhamiaji haramu katika taifa hilo la Kenya. Lakini habari nyingine hapa, Dr. Mwinyi amteua RC kuwa makamu wa pili wa rais. Habari hii ipo ndani ya gazeti hili la Mwananchi. Lakini baraza la mitihani linatahadharisha udanganyifu, habari katika ukurasa wa 2. Viti maalum bunge Chadema pasua kichwa, habari hii ipo ndani ya gazeti la Mwananchi. Kimataifa, huyu ndiye Joe Biden, rais wa 46 wa Marekani, habari ipo katika ukurasa wa 24. Magufuli asema iombeni serikali yangu nayoongoza, habari ipo katika ukurasa wa 2 ndani ya gazeti hili la Mwananchi. Nalo gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe hapa limeweza kuandika saruji haishikiki yaadimika kila mahali, yaadimika kila mahali nchini, mfuko wafikia 35,000, wananchi waiangukia serikali, habari ipo katika ukurasa wa 4. NEC yatangaza viti maalum Chadema yaambulia 19, habari katika ukurasa wa 2. Mvua kubwa kunyesha siku 5, habari katika ukurasa wa 2 ndani ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii imeweza kuandika habari hii. NEC yaonya uhujumu mtihani. Rais Mwinyi amteua makamu wa pili wa rais, habari katika ukurasa wa 8 ndani ya gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Sasa nikitazame gazeti lingine, na hapo nao gazeti Tanzanite Fahari ya Tanzania limeweza kuandika Magufuli, mimi ni kiongozi wa wote, asema ataendelea kuwatumikia Watanzania wote pasipo kujali vyama, dini zao wala makabila yao. Washukuru na Wakristo kwa kuchangia ujenzi wa msikiti Chamwino ambao ulizinduliwa hivi karibuni. Asema kitendo hicho kinadhihirisha umoja, upendo na mshikamano wa dhati walionao Watanzania. Habari katika ukurasa wa 3. Majaliwa amjulia hali King Kiki. Habari hii ipo ndani ya gazeti ya Tanzanite Fahari ya Tanzania. Wabunge viti maalum waipasua Chadema, habari katika ukurasa wa 6. CCM yavuna wabunge viti maalum 94, Chadema 19, habari katika ukurasa wa 6 ndani ya gazeti la Tanzania Fahari ya Tanzania. Joe Biden hapa kuunganisha wa Marekani, habari katika ukurasa wa 9 ndani ya gazeti hili la Tanzania Fahari ya Tanzania. Mtazame magazeti yaliyoweza kuandika habari za michezo na burudani. Imeweza kuandika Chama awekewa milioni 300 Yanga, Simba Sports Club yafika milioni ya 150 achomoa. Simba Sports Club yaondoka na mastaa Yanga, Steven Alia na penalty Yanga na Simba. Bao la Onyango la wanyima mastaa Yanga shilingi milioni 500 atupa kijembe Yanga. Kisa penalty shabiki Simba afariki dunia. Mwamnyeto aweka rekodi awapoteza wote Bongo. Habari hii imeweza kuandikwa ndani ya gazeti la Champion. Kisa penalty ya Yanga, Hansbop ataka VAR Bongo. Habari hii imeweza kuandikwa hapa. Lakini Mwamnyeto aweka rekodi awapoteza wote Bongo. Habari ndani ya gazeti la Champion leo Jumatatu. Nao gazeti la Bingwa hapa limeweza kuandika Steven aruka kihunzi, bao la Sarpong laua shabiki wa Simba. Tesi amkingia kifua Aslay. Habari ya burudani hiyo. Lakini kaze tukutane mzunguko wa pili. CAF kuwapa Msimbazi na Mungu majibu, habari katika ukurasa wa 2. Lakini Ansu Fati majanga kuikosa Juventus, habari katika ukurasa wa 15 ndani ya gazeti hili la Bingwa. Gazeti la Msimbazi limeweza kuandika msitufokee walibebwa, refa mchezo wasaidizi wageuziwa vibao, wadaiwa kuwabeba Yanga mwanzo mwisho. Kocha Steven naye afunguka kila kitu. Yanga wamshukuru sana mwamuzi wao, msako wa hujuma nyota wote ndani. Lakini Kocha Steven naye afunguka kila kitu. Kwa hiyo mi assist Konde Boy ni noma ase. Habari katika ukurasa wa pili. Nini mkoko huyo Shabalala ni mtu mbaya. Habari katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Msimbazi imeweza kuandika habari hii. Awaahidi mabao matatu muhimu, athibitisha kumwaga tena wino. Huyo ni Clatous Chota Chama, ambayo habari hii imeweza kuandikwa ndani ya gazeti hili la Msimbazi. Gazeti la Mwanaspoti ambalo nahitimisha nalo hapa limeweza kuandika kumekucha, kazi ya sushusha mafundi watatu mabosi kwa Simba ile, Yanga bingwa, utata penalty ya Tuisila, marefa waeleza kila kitu, Simba yaenda TFF. Lakini Mondi kaingia kazimia, Mondi kaingia mzima akiwa na familia yake hapa. Habari ya burudani hiyo, habari katika ukurasa wa 17. Ilikuwa show ya dabi ya jasho damu, habari katika ukurasa wa 5. Mbingwa wa Afrika Simba kujua mtoko wao, habari hii imeweza kuandikwa ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti kata kiwe michezo na burudani, kama ambavyo unatazama habari zake tofauti tofauti ambazo zimeweza kuandikwa hapo katika gazeti hili. Na kufikia hapo niseme hatuna la ziada ndani ya kibandani ya Uhondo TV, ambapo unaweza kutazama magazeti kemkem katika vichwa vyake vya habari ambavyo vimeweza kuandikwa hapa hii leo. Ni mwanzo mwisho wa kipindi hiki, ni mwanzo wa maandalizi ya kipindi kingine hapo kesho, kwa wakati ambao utaweza kujia kuweza kujuza yapi ambayo yameweza kujiri katika vichwa vya habari vya gazeti ndani ya kibandani ya Uhondo TV. Hadi wakati mwingine ndani ya kibandani ya Uhondo TV. Mimi ni Emmanuel Chazi, aliyeko nyuma ya kamera ni director Kevin Kimonga. Tukutane tena wakati mwingine ndani ya kibandani ya Uhondo TV. Lakini vipindi vingine mbalimbali ambavyo vitakuwa vinaendelea hapa Uhondo TV, una nafasi ya kuwa pamoja nasi pale ambapo utakuwa umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kwa mfuasi wetu wa habari tofauti tofauti kutoka katika sehemu tofauti tofauti za dunia. Asante, tukutane tena wakati mwingine.